Kutokana na uhitaji wa mshambuliaji sana kwenye klabu ya Yanga kwa hivi sasa, habari kubwa ambayo inazungumzwa ni ujio wa Chivaviro, mchezaji kutoka nchini Afrika Kusini. Ikumbukwe mchezaji huyu kwenye dirisha kubwa lililopita aliweza kutajwa sana kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, lakini dili hilo lilishindikana mara baada ya klabu ya Kaizer Chiefs kuweza kuweka mpunga mkubwa na kuweza kuwapa Marumo Gallants na mchezaji huyu kuweza kusajiliwa na klabu hiyo kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini tokea amesajiliwa mchezaji huyu kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, mchezaji amekuwa hapati sana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo zipo tetesi kwamba Yanga wameenda kumuomba mchezaji huyo kwa mkopo kuweza kujiunga nao kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lengo kubwa la kuweza kumchukua ni kuweza kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ikumbuke Kaizer Chiefs msimu uliopita msimu huu hawajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wakimpata Ranga Chivaviro wanaamini kwamba ataweza kuwasaidia, kwa sababu kwenye dirisha dogo mara nyingi kupata mchezaji ambaye ni top quality hajashiriki mashindano yote ya kimataifa huwa ni changamoto. Kwa hiyo Yanga wanafikiria kwamba mtu sahihi kwa sasa hivi ambaye anaonekana ana kiwango kizuri ni Ranga Chivaviro, wakimchukua kwa sababu vibali vinaruhusu vya CAF kuweza kutumikia klabu yoyote. Kwa hiyo ni bora waweze kukamilisha usajili wa mchezaji Ranga Chivaviro kwa mkopo aweze kuwasaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Endapo ataendelea kuwashawishi, ina maana wataweza kukamilisha usajili huu kwenye dirisha kubwa kwa kuweza kumalizana na Kaizer Chiefs. Kwa sababu kwa sasa hivi Yanga washambuliaji ambao wanawategemea ni akina Fizi Konkoni pamoja Kennedy Musonda na Clement Mzize, ni washambuliaji ambao bado hawajatimiza mahitaji ya kocha pamoja na malengo ya timu, na zimebaki mechi tatu kuelekea kumaliza hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, na Yanga wana pointi 2. Kwa hiyo wanaamini wanahitaji mshambuliaji ambaye kwa haraka sana kabla ya mechi ya tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Medeama, kwamba ili aweze kuja kuwasaidia kuweza kupata magoli, kwa sababu wanahitaji kushinda hizi mechi ambazo zimesalia ili kujihakikishia nafasi ya kuingia hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, na imepita miaka mingi klabu ya Yanga kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wanaamini lazima wapate mshambuliaji wa kuweza kuwasaidia kwenye klabu hiyo, la sivyo kwamba kutakuwa na changamoto ambazo wanahisi wanaweza wasiingie kwenye hatua ya makundi kutokana na ushindani uliopo kwenye hatua za makundi, kwa sababu kwenye kundi lao klabu ya Yanga wapo na Al Ahly, klabu Belouizdad pamoja na Medeama na Yanga wenyewe ambao wanashika mkia. Kwa hiyo Yanga ndio wania yao kubwa na tegemeo lao kubwa ni kumpata Ranga Chivaviro, anaweza kawa kama mkombozi au mtetezi ambaye atakuja kuziba nafasi ya Mayele mara baada ya washambuliaji waliopo hivi sasa kuweza kushindwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji ni kuendelea kuifuatilia Kabwema TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa tetesi za usajili kuelekea hili dirisha dogo ambalo linaenda kufunguliwa, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kuweza kupata taarifa.